Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, mabibi na mabwana, kwa kuokoa muda, kwa Kiarabu assalamu alaikum, kwa Kiswahili amani ya Mola iwe juu yenu. Iftari hii ikijulisha jambo, inajulisha juu ya upendo, na upendo ndio moja ya misingi mikuu ya nchi yetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake ya kuwa hamtoingia peponi mpaka muamini, na hamtoamini mpaka mupendane. Mkusanyiko huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, haupatikani popote pale duniani isipokuwa Tanzania. Viongozi mbalimbali wa kidini, licha ya tofauti za madhehebu yao, itikadi zao na imani zao, lakini tumeweza kukubaliana tukutane, tuheshimiane, tuvumiliane kwa maslahi ya Tanzania na Watanzania. Wale ambao hili linawachukiza wana roho mbaya, roho ya kwakele, roho ya nzopata, roho ya kisokorokwinyo. Wassalamu alaikum.
Mzee wa Kisorokwinyo. Hiyo vipi hiyo? Na kwa kweli mimi umenigusa sana, maneno yako yalikuwa mafupi lakini mazito. Mafupi lakini mazito. Yaani ukiona watu mtu hataki muelewane kati ya dini na dini, mtu na mtu, amesema mtu hivyo ana roho mbaya, roho ya kisorokwinyo. Kisokorokwinyo. Kisokoro? Kwa hiyo nyie mkipita huko sehemu yoyote ule, mkiona mtu anataka watu wagombane, anataka dini na dini zisemane, yaani wewe usiseme kwa sauti, maana utaanzisha ugomvi. Sema kimoyo moyo tu, huyu ana roho ya kisorokwinyo. Kisorokwinyo? Lazima hiyo sasa tuiweke, tujue wabaya wetu ndio wana roho ya nini? Kisokorokwinyo, au sio? Kwa hiyo hii shehe leo umeua.